Kuanzia sasa inabidi nifanye maamuzi sahihi kwa ajili ya maisha yangu yajayo. Nimechoka kutumikia upuuzi.
Hivi ni wangapi ambao walikuwa wanafahamu kwamba KIPESILE akipewa taarifa kwamba Mariam ni mjamzito, basi KIPESILE ataendelea kuwa mchawi, yaani ataachana kabisa na taarifa za yeye kuacha ushirikina? Kama nawe ni mmoja kati ya watu ambao mlikuwa hamfahamu taarifa hizi, basi onyesheni upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, lakini pia twende mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukueleza. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba KIPESILE akifahamu ya kwamba Madam Mariam ana ujauzito, basi KIPESILE ataachana na haya maamuzi ya kutaka yeye kuacha ushirikina, kwa sababu itakuwa ni taarifa njema sana kwa upande wake. Ni kitu ambacho alikuwa anakitamani kwa muda mrefu sana kitokee, na basi hatimaye sasa kimeshatokea. Sasa KIPESILE akishafahamu tu hivyo, ataona kabisa yule adui yake ambaye alikuwa akimsumbua, akimnyanyasa na alikuwa anashindwa namna pa kumpatia, basi hatimaye ameshaingia kwenye 18 zake. Madam Mariam hafahamu kwamba kwa kupata kwake ujauzito, basi wachawi wameshafanikiwa kumweka katika mikono yao, kwa sababu kile kiumbe ambacho tayari Madam Mariam anacho katika mwili wake ni kiumbe chao, na hatoweza kufanya kitu chochote kile, hatoweza kujikwamua wala hatoweza kutoka katika mtego huu, kwa sababu tayari ameshachukua kiumbe cha wale washirikina. Mariam kama angekuwa anamsikiliza sana mdogo wake kutoka hapo awali Kitupe, ya kwamba yule mtu ambaye anadate naye si binadamu na si mtu mzuri katika maisha yake, angemsikiliza mdogo wake Kitupe, basi haya yote asingempata. Na sasa hivi tunaona kabisa Madam Mariam tayari ameshaingia katika 18 zake. Lakini pia mama yake KIPESILE akishafahamu kuhusu taarifa hizo, mama KIPESILE atapata nguvu kubwa sana ya kuweza kumshawishi mwanaye na kumwambia kwamba KIPESILE mwanangu, usiache ushirikina, kwa sababu huyo adui yako ambaye wewe ulikuwa unamhitaji kwa muda mrefu sana, basi tayari ameshakuja mdomoni mwako. Sasa kwa nini unasema una njaa na ninakuletea chakula midomoni mwako na unataka kukitema? Basi mwanangu, endelea kuwa tu na ushirikina, endelea kuwa mchawi, kwa sababu tayari kile ulichokuwa unakitaka kimeshapatikana. Maliza sasa kisasi chako ambacho wewe ulikuwa unakitaka kukimaliza kwa muda mrefu, kwa sababu Mariam alionekana kuwa ni mtu ambaye ni kikwazo sana katika maisha ya KIPESILE, na hivyo KIPESILE akaamua yeye atamlipizia kisasi kwa kuweza kumuua. Sasa hizi tayari ameshachukua kiumbe chao, basi KIPESILE ni kitu gani ambacho nadhani anakwenda kukifanya? Atamuua Mariam au atasubiri mpaka huyo mtoto ambaye ni nusu binadamu nusu maiti azaliwe? Basi angusha komenti yako hapo chini, ni kitu gani ambacho wewe unakifikiri kwa KIPESILE kwamba akishafahamu kwamba Mariam ana mimba, je, KIPESILE atamuua Mariam na ujauzito huo au atamwacha Mariam mpaka ajaze hicho kitoto cha ajabu ambacho nusu binadamu nusu msukule nusu mzimu? Atafanyaje KIPESILE? Lakini pia vipi kuhusiana na Madam Mariam?
Ni kitu gani ambacho atakifanya Mariamu baada ya kujifahamu kabisa kwamba yeye tayari ana ujauzito? Je, atautoa ujauzito huo kwa kuhofia kwamba ni mtoto wa misukule au ataamua tu kulea kwa kuhofia kwamba mtoto ni mtoto ni baraka? Angusha komenti yako hapo chini, ni kitu gani ambacho wewe unakidhani. Lakini pia kama wewe ni mmoja kati ya shabiki yetu ambaye unaipenda sana movie hii ya Kipesile na unapata mafunzo mengi na unafurahishwa sana, basi endelea kuonyesha upendo wako kwa kusubscribe. Kama ulikuwa haujabonyeza neno subscribe chini ya video hii, basi sasa hivi hakikisha unafanya hivyo, kwa sababu usipo subscribe movie ya Kipesile itakapokuwa inatoka na episodi zake hautakuwa unazipata kwa wakati, kwa sababu utakuwa hujabonyeza hilo neno subscribe. Lakini ukisubscribe, basi kila episodi itakapokuwa inatoka utaipata kwa wakati kabisa. Bonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii hapo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Wako mjengoni ni Neema Gabi, mpaka wakati mwingine, bye bye.